Kupigwa kwa Yesu.
Sisi tulipona, sitaumwa.
Sisi tulipona. Sitaumwa.
Mwezi wa pili sitakufa, sitafiwa, sitaugua.
Mwezi wa pili. Sitakufa.
Magonjwa ya kifamilia, magonjwa ya kifamilia.
Magonjwa ya kifamilia.
Nabii Olivia atataja hapo, utasema tu toka. Pumu, presha, kisukari, utasa, ukichaa, kuchanganyikiwa, vidonda vya tumbo, presha ya kushuka, presha ya kupanda, malaria, UTI, magonjwa ya zinaa, magonjwa ya masikio, magonjwa ya meno, upofu, magonjwa ya mirija ya uzazi, magonjwa, magonjwa, malaria. Kemea, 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 kemea.
Kila ugonjwa ulioachilia juu yangu na uamuru sasa utoke. Ninaamuru sasa utoke.
Namshukuru Mungu juu ya kwanza uzima nilionao, jinsi anavyonipigania mpaka sasa hivi ni kwa neema na utukufu wake. Na kitu kingine namshukuru Mungu, siku nilivyoshuhudia hapa kwamba shetani nimemshinda, yani viliandaliwa vita mara mbili yake, lakini nikasema Mungu, wewe ambaye ulitembea na Musa, wewe ambaye ulitembea na wana wa Israeli, naomba unitetee na mimi. Kuna siku nilikuwa nimelala nikakuta lijitu limesimama limejiviringisha hivi. Sasa nikahisi nikasema, hii nyoka. Alafu ikanyosha mkono kama kichwa si mkono likanibana hapa. Nikasema hii nyoka ina maana mimi sijafunga mlango kwenye usingizi. Lakini nikaanza kukemea, nikasema kwa jina Yesu, mara pumzi inapotea, lakini nikashangaa pumzi ilikotoka. Nikasema niachie shetani, sio mali yako, toka. Nikakuta imenyanyuka ule mkono kama kichwa sijui. Nikasema lakini nitaongea na kitu ambacho sikioni. Huko kwa usingizi nikasema mimi nageuka na kiona. Kama ni nyoka nitaiona, kama ni yani kugeuka tu hivi, hata sijafungua macho kwa sababu nilikuwa tayari nimekamata. Kugeuka tu hivi nikakuta hilo limeondoka, yani linafumbuka kwenye ulimwengu wa roho, lile refu sijui limeishia wapi huko. Alafu siku nyingine tena nikalala, nikasoma Biblia.
Bwana amekutendea nini?
Siku nyingine nilipolala nikakuta lijitu tena linanibana kwenye mkono kule linanibana huko. Nikasema kwa jina Yesu natia damu. Nikakuta hilo limeondoka. Kwa hiyo yani kuna siku tena nilala nikafunuliwa kama vile watu wamejipanga huku. Mimi niko huko anasema yani wewe unajifanya mjanja, tutapigana wewe mpaka tutakumaliza, maana unazidi kutushinda. Lakini nilionyesha tu mkono hivi nikakuta wote wameanguka, wanawake wengine wananyanyua na mikono, hao wanakimbia. Nikasema huko kwa rohoni, nikasema Mungu, nabii wa Olivia, umefanya kazi, sio mimi, huu mkono wameondoka wale. Mbona mimi sijaongea nao kitu chochote, nimeonyesha mkono. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimesimama hapa kumuinua huyu Yesu jinsi anavyotenda miujiza kwangu, anavyonitetea na anavyonipigania. Na watia moyo na nyie, msije hapa mkakata tamaa. Kuna vitu vikubwa ukivichumalia ndani ya roho. Kuna vitu, yani kuna mambo. Kwa sababu mimi nilikata tamaa katika kesi yangu kuanzia 2009 mpaka sasa hivi, lakini nilivyomhusisha Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa nabii wa Oliva na Apostle, yani dakika tu aliniambia unataka kesi ishe. Niliposema ndio, niliponyanyua mikono hii kesi imeisha. Sasa hivi nasubiri tu niende tena. Maamuzi waliotoa sasa hivi sio kama walioamua eti walisema 1 ya 3. Sasa hivi wamesema ni ya 50 kwa 50. Yaani kama ni nyumba ni 100 ni 50 kwa 50. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kukaa hapo. Najisikia nikikaa kwenye kiti nasikia moto. Kwa sababu Mungu makubwa alionitendea, yani walikuwa wamenionea, lakini Mungu wa mahali hapa amewafichua. Yaani tuna nyumba tatu, tuna viwanja vinne, mashamba manne. Kwa hiyo kila yakiuzwa tena, hesabu ya sasa hivi sio ya zamani. Kwa hiyo kama ni bilioni nusu ni nusu. Yaani nakwambia amechanganyika, nasikia hata nyumbani hayupo. Anasema hey, bwana ningepaka vile vile 200 siku hizo. Lakini kumbe ni mkono wa Mungu ulikuwa bado unanitetea.
Nadhani wengi wanaoniona nilivyo hivi sio nilivyokuja. Kwanza nililetwa kwa lazima, nilikuwa yani sitamani tena kuja kwenye makanisa kwa sababu nilishazunguka makanisa mengi, lakini nilikuwa sijanyenyekea. Nilipofika madhabahu, nilifika mwaka jana Januari, mwaka ulioishi, na maana nimetimiza. Na namshukuru Mungu wakati natimiza mwaka kwenye madhabahu, na ndio siku niliyofunga ndoa yangu.
Pigie Yesu makofi.
Umepata mume
Nilikuja sina mume, nilikuja na maisha magumu, ndugu zangu walikuwa wananidharau, walikuwa wanithamini, niliitwa majina yote wanaoitwa wale, sina mume, naitwa chagudoa, nilidharaulika, nilikuwa kila aina ya jina niliitwa mimi.
malaya, kila aina ya jini.
Lakini namshukuru Mungu wa hii madhabahu ameniheshimisha kwa wazazi wangu. Mungu wa hii madhabahu amenipa mume mwema. Mungu wa hii madhabahu amenibariki, nimekuwa nashika pesa kwenye biashara zangu. Yaani kila kilicho changu kilifunguliwa. Nilipofika hapa mama alinitabiria mambo matatu. Aliniambia Mungu akafungua kwenye biashara. Nilikuwa na shida kwenye kazi zangu, yani nilikuwa sishiki pesa, hata nikishika naenda naweza nikaenda club, nikaenda nayo bar, nikanunua zangu pombe ikaisha.
Wewe pigia Yesu makofi, anaokoa.
Akanitabiria kingine alichonitabiria mama, alinitabiria mume. Sema unakwenda kuingia kwenye ndoa. Cha tatu alichonitabiria mama, alinitabiria kwamba utapokea gari. Nikiwa nimekaa nilikuwa sina hata wazo la gari katika maisha yangu. Lakini namshukuru Mungu wa hii madhabahu. Nilifuata Mungu, nilinyenyekea, nilimwambia Mungu hakuna aliyekufuata wewe ukamwachia fedheha na aibu. Na kweli Mungu ameniona, Mungu ameniokoa, Mungu amenitendea.